Sounds good. Upo sana karibu na Diamond Platnumz na ni mshikaji wako karibu sana, na muda mwingi umesema kwamba umekuwa ukisema kwamba ni crush wako na nini, unajua zile.
Yeah, I like him. He is good musician. Anajua kuimba, anajua kuishi na watu, tunarudi pale pale. Kuishi na watu kwanza. Amefanikiwa. Unajua kila mwanamke kwanza anapenda mwanaume mwenye hela. Sio unajua? Kwa ni mwanaume ambaye ni ndoto ya kila mwanamke kuwa naye. Yaani ni ndoto ya kila mwanamke. Japo kuna wale ambao wanasema sio anadhalilisha wanawake. Unadhalilishwa, uliitwa. Umeombwa. Wenyewe tunakataga viuno turekodiwe. Wenyewe jamani, tuache na uongo. Wenyewe tunakata viuno pale. Chibwa turekodi. Mpaka anasema kwa nyuma. Eti kwa nyuma. Sasa mnasema mnadhalilishwa vipi? Wenyewe tunaendaga madale. Aje kwa fuata wana walipiga nauli. Wenyewe kwa mseme mtu anawadhalilisha. Ni yule ni kijana anaishi maisha yake. Ndio maana ingekuwa Rick Ross na kina Rila Goraya mbele tungesema wamelipwa. Basi na nyinyi mnalipwagwa, basi wenyewe hamdhalilishwi. Mmenielewa jamani? Kwa sababu mimi naamini unajua kuna kitu kimoja. Chibu Diamond anawaheshimu sana wanawake. Hicho ndio kitu ambacho mimi nawaambia ukweli. Anawaheshimu sana wanawake. Katika wanamuziki wa bongo wa kiume Nasibu anawaheshimu wanawake. Kwa sababu wengine mimi nishafanya na nyinyi kazi mnadharau sana. Alafu sasa yani bora tada hamna hela, mnadharau. Bado mkikataliwa mnatutukana na wajua majina yenu na wahifadhi tu. Sasa hivi nimekuwa mama, sitaki mwanangu kesho kaja mkwe wangu nikakuaibisha hapa. Umenielewa? Kwa hiyo msiongee tu kwa sababu Diamond ana expose mambo yake mitandaoni, hayuko ajificha, anaishi kwenye reality. Anaishi kwenye reality. So ndo mnaona labda anakosea, lakini jamani, mimi katika watu nilio experience hata kwenye ufanyaji wao kazi, nimefanya nao kazi tofauti, ni Diamond. Anajali. Unajua utamaduni wa mtamaduni ni hapa. Sasa umeenda na location hapa, kuna ndugu yangu nasubiri kushuti tu, huwa hapo hamna kazi. Kwa hiyo Diamond ni mtu ambaye anajali. Unakula kwanza, hujafanya kazi, unakunywa, baadaye unapewa nauli, unaulizwa unashoot video shilingi ngapi? Mama mimi sina kiasi hicho. Hiki. Unajua naongea na wewe kama yule mtu ambaye na kesho akikuona akupotezee. Si unajua leo ushashoot ushaonekana umejirusha nywele zako kiuno juu juu, kesho hakujui, kisha video yake imeshaenda tena. Hayuko hivyo. Na ulipa pale hadhalilishi mtu, na Diamond mkweli kama mimi. Kama leo kalalamika kalogwa, shoga yangu sijui kweli, niacheni kidogo. Off. Haya news jamani. Nipo tu nimeongea.
Kwanza unajua nini kwenye hii story?
Lakini the day is over.
Maana hii story imetrend sana siku ya juzi by the way. Kwa masuala haya sijui kurogana sijui na nini. Unajua nini?
I know nothing honestly, sijui chochote. Unajua mimi ni mshikaji sio wa Diamond jamani, ni mshikaji wa WCB nzima na madansa yake na wasichana waliokuwepo mule, wake zao na madem zao, marafiki zangu, watoto zao. Yani mimi mwenyewe naweza kusema mimi mwenyewe yani kama team WCB basi na mimi ni team, kwa sababu hata nikiwa sina pesa muda mwingine naweza nikamtoa mtu hela lomie vibaya leo baba huko. Kwa hiyo kuna watu ambao ni washikaji, na hata party nyingi mimi naalikwa nakataa mwenyewe tu yani, kwa sababu inabidi mwenyewe nijibrand, unajua hivyo.
Umekuwa ukiongea kwamba Tanzania wewe na Diamond ndio mastar. Kwa nini unaamini Diamond ndio star peke yake?
Kweli. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Nani star mwingine? Kila mtu anataka kujibrand. Kila mtu anataka kujibrand. Wewe unajibrand, familia yako inakufa njaa. Lakini Diamond brand yake tayari akiongea akajibrand. Hivi unanielewa? Akitoka akajibrand. Ila mwingine anaamini eti kujibrand ni kujifungia ndani na komeo kuchu kuchu kwi eti asionekane. Ukimwona atashusha brand. Jamani mnalinda brand wakati familia yenu kula makande, wewe vipi? Vile unavotoka you never know who you gonna meet. Unakutana na nani, utafanya vitu gani, utapewa nini. So unalinda linda brand, una hela. Mimi mwenyewe kuna muda nafulia, nasema nimekaa humu ndani, nitakula wallpaper, nitakula saa, nitakula TV. Hapana, naenda Element. Nikifika Element pale, labda nimekunywa glasi yangu moja ya wine. Katokea mtu, oh Gigy, remember nilikuwa nakutafuta last week, namba yako haipatikani, sijui kuna katangazo nataka uposti 300,000. Sijalala njaa tena mimi, si unanielewa? Little things pays. Hata kama unadharau brand yako kubwa sijui ukitoka, lakini people sometimes hawataki wakuone, sijui watakushusha, wanataka wakuone, ongee na wewe person. Mtu anaogopa kupiga simu atareplywa vipi? Unajua anaona, huyu Gigy Money nikimpigia simu atanijibu vipi? Na kwa nini na mood? Kwenye simu kama Maila kanichefua unanipigia. Tofauti kukutana na mtu na hivi, ndio maana kuna macho, kuna kiini. Kuna muda mtu akiwa anadanganya ukimwangalia hivi unaona huyu muongo. Ndio mtu pale anakuona ile action yako ya batani ikoje, ah, kumbe anaelezeka. Hutoki kazi, kuna ukitoka umenuna eti una vimbo unajibrand. Tutakuogopa. Umeelewa? Kwa namaanisha star havimbi. Star ana brand. Brand yake muda wote. Huwezi kuwa star unaleta unajibrand. Brand.
Maisha yako tayari brand. Mimi star, mimi najibaba yeye ninavyoongea niko live. Ukinikuta jikoni niko live. Ndio yani mtu ambaye yuko live unaweza kumkuta ni cheap peke yake, ukamuuliza kitu mara moja kesho exclusive. That's star. How could you call yourself a star? Kuna wanamuziki wakubwa ila ma superstar. Mimi nikiwa naongea kwamba nimekutana na watu ambao siwajui. Wametoka Sweden, we know you Gigy. LA, we know Gigy. Kwa hiyo yani zile yule ndio superstar, you are super star. Yani ni nyota, kuna sehemu unawaka. It's not like celebrity watu wanakujua tu kwa sababu wewe unajulikana. Mimi am a star wewe.
So bongo nzima wewe ukijitoa wewe wa kiume Diamond peke yake.
Mimi nikijitoa kwa mademu huko kwa kiume. Sasa star unajua sio kuimba, ni kujulikana sehemu zaidi ya nchi yako. Mimi na uhakika mtu ambaye akitokaga huko nje ya nchi anashangilia shangilia, Diamond anajulikana nyinyi. Mpaka mimi nikiendaga sehemu naambia mimi Gigy Money, watu wakamwambia do you know Diamond? Hey, we love Diamond. Naambia okay, I know Diamond. You are the one Gigi from Tanzania. The one he put, you know, wanaelewa zile swaga zangu za mwanzo zimenifanya yani Wamarekani wenyewe wanaona huyu demu ni mbongo. Sijui hivi. Kwa hiyo hata wanaoishi nchi za nje wananipa hizo opportunities. Jamani, na kikao cha management.
Sounds good. Tumalizie na hii Gigy kwanza. Jana baada ya Diamond ametrend sana by the way baada ya ile style yake ya nywele na nini. Na wewe ni miongoni mwa watu waliopost na ndio picha yako ya mwisho umepost kwenye Instagram yako. Sijui kama umepandisha nyingine sasa hivi. Right? Ukawa unaonekana unasifia ukasema okay, napenda Diamond, wewe ndio star, unafanya kitu ambacho roho inapenda. Kwa nini?
Yes. Ni star ambaye ananivutia. Mimi nakwambia ningepata mwanaume akili zake kama Chibu, yani tungekuwa matajiri sana. Umeelewa? Kwa namna moja au nyingine ni mtu ambaye unajua ukitaka kufanikiwa, akili yako asubuhi ikikwambia leo usivae kofia, toka bila kofia. You never know why akili imeamua hivyo. Lakini mshikaji anaweza kaamua leo mimi naamua kusuka rasta. Akaambiwa usisuke bwana, suka za rangi fulani, la akasema mimi naweka rasta. Na mimi si namjua onge yake. Naweka rasta, chochote mnifanyi na muonge. Yaani hapo kamaliza. Kwa ni Mswahili, Mswahili yule, Mswahili mwenzangu namjua. Rasta zimekupendeza. Ile kuhusu fulani niko natania. Ila rasta mimi nimependa. Honestly, yani mwanaume wangu mimi ningekuwa vile. Wewe mimi napenda ningekuwa namsuka mwenyewe. Hey, na mbondi, yani kuna vitu napenda. Unique. Hizi nywele sio shughuli ya mwanaume. Kusema eti akiweka nywele ndio kwamba eti anabadilika na kwa gay, na ana watoto hamwajui. Mwanae alisuka rasta wa kiume, mbona mkuongea? Yeye ndo mnaongea. Kwa sababu labda kazi maji ya moto au kazibana, amwachi. Mwacheni. Mwacheni kabisa aishi crush wangu. Tena mimi mkimwona crush wangu nipo namtetea tu.
Kwa kiasi gani labda unawishi kupata mtoto na Diamond?
100% every woman anatamani. Kwa watu wanatamani wangeng'ang'ana babu we. Watu wanatamani mpaka mtu yuko huko lazima mtoto huyu Diamond, na wanatamani.
Titi for tatu umetoka kazini labda wewe kwenye show surprise umekuta Diamond yuko kwenye room yako. Unafanyaje?
Tutaongea kwanza nasibu wewe au maana vitu vingine sio kwamba mimi ni mgeni naye kusema eti niko naye chumbani. Ah, kama ndo wewe. Ndo mimi. Kweli, kweli. Hivi hivi hauna mipira, eh? Kwa nini tutaongea, tutachagua. Yaani siwezi kukurupuka tu oh my god. Oh no, tutaongea. Tunakubaliana kwa sababu obviously ni mtu ambaye namwapenda. Ah, kwanza niambie baba anajua mimi namkubali. Yaani namkubali, utoe vyote, achana mapenzi, yaani namkubali. Anajituma, mimi sinajituma, najua mtu ambaye anajituma na mtu ambaye ametoka mbali, afu pia dada yake ni rafiki yangu sana. Kwa kuna tabia ambazo akikwambia Gigy hivi na hivi na hivi, Nasibu anasema hivyo. Kwa hiyo mimi napataga ushauri wake kupitia kwa Darini, japo hata vipi lakini vinanifikia. Kwa hiyo ni mtu ambaye tena ananisaidia sana kwenye akili yangu.
Yeah. Sounds good. Gigy, cha mwisho cha kumalizia nataka kushare sasa hivi na fans wa SNS.
Wasubiri nyimbo inaitwa Sepa. Sepa, it's talk about a guy ulimpenda, mkapendana, mliyafanya mkayafanya, and then anataka kurudi. So it has to sepa, right? So tusubiri Sepa na muendelee kunisupport na muendelee kuview SNS, msubscribe page yao na mnisupporti mimi Gigy Money, Gigi Maela, Gigi Papa, Mama Myra, K Kiranja wa Mashangingi. As you know that, msinichoke kwa sababu bila nyinyi siko mimi. Na pia mujue kuna watu watatu ndani yangu. Kuna Gigy Money, kuna Mama Myra, then kuna the best one Gift, which is me now. Ciao.
Sounds good. Nilikuwa napiga story na Gift, sio Gigy Money wala ni Gift au Mama Myra, au sio? Yuko real leo hajawaka. You already know man. Mimi naitwa Chris Favors. Until next time tukutane tena kwenye exclusive nyingine hapa hapa SNS.
Kuwa Karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.